Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake wote kwa ujumla. Kila mmoja yuwafahamu ya kwamba kituo chetu hiki ni kituo ambacho kinajihusisha na masala ya tiba aslia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na tiba hizi zinawahusu watu wote, hatubagui. Uwe ni Muislamu, ukifika kituoni kwetu utapokelewa na utapewa huduma. Uwe ni Mkristu, ukifika tutakupokea na tutakupa huduma. Hata wale wapagani wasiokuwa na dini wakifika kituoni kwetu watapokelewa na watapewa huduma, kwa sababu haya ni matibabu na matibabu hayachagui dini. Na kituo chetu hiki, kwa wasiofahamu, hapa tulipo ni mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, lilipohamia soko kuu kwa sasa, kabla ya kufunguliwa lile soko la zamani. Tunataraji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwezi ujao atakuja kulifungua, lakini kwa sasa soko kuu linapatikana hapa Mbugani. Maelekezo yaliyokuwa mazuri kwa anayetaka kumwelekeza nduguye ili aweze kufika ofisini kwetu, mwambie aje soko kuu lililoko Mbugani, na akifika sokoni aulizie wanapouza samaki wabichi. Akifika katika hilo eneo wanalouza samaki wabichi, hapo kuna bodaboda pembeni wamepaki, anaweza kumuuliza japo bodaboda mmoja ofisi ya Dr. Sheikh Abu Jadawi. Bodaboda akiwa pale pale amepaki, anaweza kumsontea kwa kidole, ataona bango kubwa lenye maandishi yanayosomeka Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Wengi wakifika pale dukani wanadhani watanikuta mimi hapo. Pale dukani ni reception, ni mapokezi. Utapokelewa na sekretari na yeye ndiye atakayekupa maelekezo namna ya kuonana na mimi. Kuonana na mimi ni kufungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Then ukifungua faili nitaandika maelezo yako kama ilivyo hospitalini tu.
Baada ya maelezo nitafanya uchunguzi juu ya kile ulichokieleza. Kama tatizo litabainika kuwa lipo, utaelezwa na utapangiwa gharama za matibabu. Na kwa sasa tuko katika kipindi cha ofa, na tunafanya ofa kwa sababu tuko ndani ya miezi mitukufu. Mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, ni katika miezi mitukufu, na mwezi ulioko mbele yetu wa Dhulhijja mfungo tatu ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo tumefanya ofa kwa ajili ya kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, na nimekuwa nikieleza wazi ya kwamba ikiwa tatizo lako nje ya hii miezi mitukufu kama lilikuwa na uzito wa kugharimu 200,000, maana kuna matatizo yanagharimu mpaka 200,000. Sasa kama nje ya hii miezi mitukufu tatizo lako lilikuwa linagharimu 200,000, ndani ya hii miezi mitukufu utachajiwa nusu yake, yani 100,000. Na kama tatizo lako nje ya hii miezi mitukufu lilikuwa linagharimu 100,000, basi ndani ya hii miezi mitukufu utachajiwa 50,000. Na kama nje ya miezi hii mitukufu tatizo lako lilikuwa linagharimu 50,000, ndani ya hii miezi mitukufu utachajiwa 25,000. Na wapo ambao wamekuja matatizo yao ni ya wastani na wamechajiwa 25,000. Kwa hiyo ni kipindi cha kuchangamkia ofa hii ili kutatua changamoto zinazokusumbua, iwe ni changamoto za kiafya au changamoto za kimaisha. Mara nyingi watu wamekuwa wanachanganya. Mwingine anahitaji kuja kupata huduma kwetu, lakini cha ajabu anakwenda Kirumba. Baadaye ndio anakuja anaeleza, Shekhe, mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa nataka nije hapa, lakini nikapiga simu nikaenda Kirumba, nikaja kugundua kwamba sehemu niliyokuwa ninatarajia kwenda sio huko. Kwa hiyo shekhe, nimeamua kuja hapa. Unajua ni kwa nini watu wanachanganya? Kwa sababu pale redioni wazungumzaji ni wengi. Kuanzia saa 1 kuna mzungumzaji anazungumzia tiba. Saa 2 kamili naanza mimi nazungumza mpaka saa 3 kamili. Ile saa 3 mpaka saa 4 kuna mzungumzaji mwingine. Kuanzia saa 4 mpaka saa 5 nazungumza mimi, nazungumza mara mbili. Na mara zote nimekuwa nikielekeza, ukitaka ufike kwa usahihi nakili vizuri namba za simu kwenye kipindi changu. Usinakili namba za simu kwenye kipindi cha mtu mwingine, utaenda kwingine. Kwa hiyo ikiwa wewe uko hapa na unahitaji kupata namba zetu za simu za mawasiliano muda wote, sisi tunapokea simu mpaka saa 9 za usiku. Unaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Lakini kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Airtel wanaweza kutupigia kupitia 07 89 70 95 05. Narudia mara nyingine kuonyesha msisitizo, 07 89 70 95 05. Ukipiga moja katika hizi namba nilizozitaja utapokea maelekezo, utafika sehemu yenye kustahiki na utapata lenye kukustahiki. Vinginevyo unaweza ukapotea ukaenda kwingine.
Na walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wanaotuijia kwa ajili ya private wanafanikiwa sana, wanajikwamua kutoka katika dimbwi la mashakil, wanayaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Hatujisifii, Allah ametujalia maarifa ya kutosha. Mwenyezi Mungu ametupa experience juu ya kazi hii ya tiba. Kwa hiyo ofisi zetu zinafunguliwa kila siku kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kulizungumzia tukio tunalokwenda kulifanya kesho. Na watu siku ya kesho wanatakiwa wafike mapema, kuanzia saa 1 hapa wafike, kwa sababu zoezi zima kwa ujumla wake na ukamilifu wake litakwenda kukoma saa 7 mchana. Mimi nataka kuanzia hatua ya mwanzo uwe umeshiriki mpaka hatua ya mwisho. Usikubali kushiriki nusu nusu. Shiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituamsha salama na akatuazima pumzi, akatupa fursa ya kufika mahala hapa, tunataraji dua yetu kuianza mapema kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu dua ni ndefu, na nyinyi wenyewe mnajua umma ambao huwa unafurika hapa kituoni. Watu huanza kujaa huku high table mpaka kule mwisho, na wengine wanakaa nje. Sasa mfumo wa dua tunayoisoma kesho, muundo wa dua ni wa kila mmoja kufanya operation. Na anafanyaje operation? Apate fursa ya kuja kukaa kwenye meza iliyowekewa ungo, akae pale juu na miguu yake aikanyagishe kwenye sahani. Akishakaa akamakinisha makalio yake na miguu yake akaimakinisha kwenye lile sahani, lile sinia, ndio anaruhusiwa kunyanyuka sasa na kwenda kukaa mahala pake kwa ajili ya kumalizia dua. Sasa zoezi hili ni zito na watu ni wengi, kwa hiyo dua tutaianza mapema. Hivyo basi watu wanatakiwa waanze kufika hapa kesho saa 1 asubuhi. Tukianza tuanze pamoja na tukimaliza tumalize pamoja. Mko tayari? Basi fanyeni hivyo. Ndugu zangu, dua hii ya kisisina pamoja na operesheni yake ya ungo wa kisisina inaambatana na uzinduzi wa dawa mbili, na uzinduzi huo umeanza leo, na kwa kweli dawa zimeshambuliwa sana. Mpaka hivi ninavyozungumza zimebakia chache sana. Atakayepata kesho huenda ni yule atakayewahi mapema sana. Watu wamethamini jambo, na mimi ninaamini kwa waliothamini jambo wakapata zile dawa, jambo litawathamini. Kwanza kujikwamua kutoka katika matatizo walionayo na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Dua zina umuhimu wake na dawa zina umuhimu wake. Usije ukathamini dua ukadharau dawa, au ukathamini dawa ukadharau dua. Ni vitu ambavyo vinakwenda kwa kutegemeana. Nabiyullahi Yunus alayhi salam, huyu ni mtume wa Allah, mtume wa Mungu huyu. Alipowalingania watu wake na ikawa watu wake hawataki kumfuata, hawataki kumwabudu Allah jalla jalalu, Nabii Yunus alikata tamaa, akasema mimi sitaki kukaa katika mji huu kwa sababu likishuka balaa na mimi litanikumba, bora niondoke mji huu. Na wakati huo usafiri ulikuwa ni usafiri wa jahazi. Akaenda mpaka ufukweni, akakuta kuna jahazi ndio linataka kuondoka.
Akapanda katika jahazi lile. Safari imeanza. Walipofika katikati ya safari, lile jahazi likakumbwa na dharuba. Waliomo katika jahazi wakapiga kura, wakasema dharuba hii haijatukumba isipokuwa humu ndani ya jahazi kuna mkimbizi alomkimbia bwana wake. Ikaonekana mkimbizi anayemkimbia bwana wake ni Nabiiullah Yunus. Wale mabwana wakasema, ili sisi tunusurike lazima huyu tumtose baharini. Na kweli wakamshika Nabii Yunus wakamtosa baharini. Hivi kuna shida kubwa kama hii? Manake hakuna mjomba pale, wala shangazi, wala baba, wala mama atakaye kusaidia pale. Unatupwa baharini ukiwa peke yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilham samaki ambaye ni chewa. Wakati Nabii Yunus anatupwa, yule samaki akafungua kinywa chake. Anatoka kwenye jahazi Nabii Yunus anaingia kwenye kinywa cha samaki, yule samaki anammeza. Yule samaki aliogelea akaenda mpaka kwenye lindi la bahari, kwenye kina cha bahari. Kule katika kina cha bahari Nabii Yunus akawa kwenye viza vitatu. Akawa katika kiza cha bahari, lakini pia katika kiza cha tumbo la samaki na kiza cha usiku, kwa sababu akiwa ndani ya tumbo la samaki ulimpitia usiku na mchana mle. Kwa hiyo akawa kwenye viza vingapi? Viza vitatu. Hivi kuna shida kubwa kama hii? Manake mle kwenye tumbo la samaki hakuna baba, hakuna mama, hakuna mjomba wala shangazi, yuko peke yake. Nini kilichomsaidia Nabii Yunus? Kilichomsaidia ni maombi, kilichomsaidia ni dua. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu, kumuondolea balaa ambalo limemshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kwa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Kwa hiyo hakuna kingine kilichomsaidia Nabii Yunus isipokuwa ni dua. Akiwa ndani ya tumbo la samaki akatamka maneno haya akimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno mazito kabisa haya. Hebu tusemeni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Basi maneno haya Nabii Yunus aliyatamka kwa wingi sana. Ni maneno ambayo awaluha tahalil, mwanzo wake kuna kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ile la ilaha illa anta, maana yake hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe. Ni maneno ya kumpwekesha Allah. Wa ausatuha tasbihi, na katikati ya haya maneno kuna tasbihi, kuna kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio pale aliposema subhanaka. Wa akhiruha al-istighfar, na mwisho wa haya maneno kuna istighfari. Istighfari iko wapi? Ni pale aliposema inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kana kwamba Nabiiullah Yunus alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba wewe ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba wewe ambaye hakuna mwenye haki ya kufanyiwa tasbihi ya kutakaswa isipokuwa wewe. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba ikiwa nilikosea ndio ikawa ni sababu ya kunipa mtihani huu, na kuomba uniondoshee mtihani huu. Kayatamka maneno haya kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu kwa mara nyingine samaki huyu, akaogelea akaenda mpaka ufukweni. Alipofika ufukweni akamtema yule Nabii Yunus akiwa hai mzima. Lakini Nabiiullah Yunus alayhi salamu alitemwa akiwa mgonjwa, afya yake imedhoofika. Dua imemaliza kazi yake hapo. Kinachofuatia sasa, lazima dawa na yenyewe ipewe nafasi. Maana kishaomba kule dua, Mwenyezi Mungu kamsikia akamjibu. Katemwa ufukweni, tena mahala pazuri, katemwa katika eneo ambalo watu watapita, watamjua, watampa msaada. Baada ya kuwa ametemwa, Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti unaoitwa yaktin, una asili ya kutambaa kama vile maboga. Kisha Allah akampa maelekezo namna ya kutumia hiyo dawa ya yaktini. Nabii Yunus akatumia, akapona, afya yake ikarejea kuwa zaidi ya ilivyokuwa mara ya kwanza. Ameshirikisha vitu vingapi? Vitu viwili. Kitu cha kwanza ni dua, lakini kitu cha pili ni dawa. Sasa acheni ubakhili. Allah amekujalia unamiliki shilingi 10,000, nenda dukani pale, lipa 10,000 upatiwe kisisina oili, lakini pia upatiwe na pacha wake The Strength of Lion, nguvu ya simba. Katumie, tazama nguvu ya dua na nguvu ya dawa, namna itakavyokwenda kufanya kazi. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa anatadawa ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Alipoulizwa hivyo Mtume alisema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yad'a daa illa wada'a lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Allah hakuweka tatizo isipokuwa ameliwekea ufumbuzi. Tumieni dawa, acheni ubakhili. Na tulisema mafuta haya ya kisisina haya yanatokana na majani ya aina 7, na haya majani ndiyo yaliyotumika kuusuka ungo wa kisisina, ungo ambao utawekwa kwenye meza maalum ikiwa imetandikwa kitambaa maalum, na chini ya ile meza kutakuwa kunafukizwa uvumba maalum. Sasa huu ungo ambao umetumika, haya majani yaliyotumika kuusuka ungo huu ndiyo majani ambayo yamekamuliwa yakapatikana mafuta yanayoitwa kisisina oil. Ndio maana ungo wenyewe ni ungo wa kisisina, lakini mafuta yenyewe pia ni kisisina oil. Haya mafuta yana msaada mkubwa. Tumejuaje kwamba mafuta haya yana msaada mkubwa? Kwa sababu tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Baada ya utafiti, kinachofuatia tiba huwa inafanyiwa majaribio. Kwa hiyo aina 7 za hii miti iliyoingia kwenye mafuta ya kisisina, mchanganyiko huu tumekwisha ufanyia majaribio na wengi wamefaidika nao, wengi wamenusurika kutokana na mashakili walio nayo kupitia mchanganyiko huu wa mafuta ya kisisina. Mafuta haya tumeanza kuyazindua leo, kama ilivyotuchukua tabu kupata majani yake na dua ikaakhirishwa akhirishwa, na ndivyo imetuchukua tabu kupata mchanganyiko wa mafuta yake. Sasa ikiwa wewe hujanunua leo, Ukitoka hapa nenda dukani kachukue mafuta hayo, usije ukakosa. Na wewe ambaye hujajaliwa kuchukua leo, kesho ikiwa yatapatikana mafuta hayo yatabakia, njoo mapema sana ukiwa na sadaka yako ya shilingi 10,000 mkononi. Kabla ya kuanzia kwenye ukumbi wa dua, anzia kwanza kule dukani kule, lipa pesa upatiwe pakeji zako mbili za mafuta, ndio uje kwenye dua hapa. Na kama una ndugu yako yuko nje ya Mwanza, pengine wewe humtoshelezi kimaelezo au kimaelekezo, unaweza ukampa namba zetu hizi akatupigia moja kwa moja. Ndio maana ninazitaja namba hizi kwa kuzirudia rudia, maanake kuna watu wengine hawajui kuelewesha. Unaweza ikawa unazo namba wewe, lakini ukashindwa kumuelewesha mtu. Au yawezekana wewe umepata maelekezo, namba za ndugu yako unazo, namba zetu huna, na wewe huwezi kuelekeza. Kwa hiyo ni vyema namba zetu zichukuliwe. Mpatie ndugu yako namba zetu, tutamuelekeza sisi wenyewe. Kwa wale ambao wanatumia Voda, unaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Uzinduzi wa dawa hizi mbili tumeanza nao leo na kesho ndiyo siku ya mwisho. Jitahidi uwahi mapema. Sasa nimekuwa nikiulizwa sana, haya mafuta ya kisisina yanafanya kazi gani? Ili ukiyachukua ujue kazi yake. Kwanza, mafuta ya kisisina ni kama vile mudhadatu lilhayawiya, ni mfano wa antibiotiki katika tiba za kibiolojia. Zipo dawa upande wa tiba za kibiolojia zinatibu maradhi mengi unayoyajua na usiyoyajua. Mfano, kuna dawa inayoitwa ciprofloxacin. Ukienda kwa dokta ukapimwa ikagundulika kwamba wewe una typhoid, dokta anaweza kukuandikia nenda katumie ciprofloxacin. Lakini ukigundulika una UTI, dokta anaweza kukuandikia pia tumia ciprofloxacin. Umegundulika una kichocho cha tumbo, atakuandikia tumia ciprofloxacin. Kagundua kwamba wewe una tatizo la ini, kwa ajili ya kupunguza mashambulizi ya ini lako kushambuliwa, ukienda kliniki unapewa ciprofloxacin. Ni dawa moja lakini inashughulikia kesi nyingi. Dawa kama hizi au dawa za mfano huu ni dawa antibiotiki. Kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa mudhadatul hayawiya. Zinashughulikia matatizo mengi, sio kesi moja tu. Na upande wa tiba mbadala dawa kama hizo zipo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna fi habati saudaa shifau likulli dai, hakika katika dawa inayoitwa habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa Mtume ni mrongo? Kaizungumza habatu saudaa ambayo ni dawa moja inaweza ikaponya kila ugonjwa. Hii ni kuonyesha kwamba ziko dawa zikitumika vizuri zina uwezo wa kutatua changamoto nyingi. Mfano wa hizo dawa ni haya mafuta ya kisisina ambayo tumeanza kuyazindua leo na kesho ndio siku ya mwisho. Uzinduzi ni siku mbili, ni leo Jumamosi na kesho Jumapili ndio siku ya mwisho. Kazi ya mafuta ya kisisina, wewe ambaye una maradhi yasiyopona kwa sababu umefungwa, yani umerogwa kisha ukafungwa, Yaani ukishajiona wewe unakwenda kwa waganga unajitibia, lakini maradhi yako pale pale, na huenda mwenzako mwenye maradhi kama yako amekwenda kwa waganga akatibiwa kapona, na huenda ni mganga yule yule, basi jua kwamba yeye alirogwa hakufungwa, wewe ulirogwa ukafungwa. Miongoni mwa kazi za mafuta ya kisisina ni kukufungua wewe uliorogwa uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako, ili kukufungua uweze kupona maradhi yako. Sasa huenda umezunguka na maradhi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umemaliza waganga na waganguzi, watumiao vitabu na mitishamba, umesacrifice pesa zako, umesacrifice muda wako, lakini maradhi yako pale pale. Afya yako ni mgogoro, afya yako tia maji tia maji. Maana kuna baadhi ya watu afya zao tia maji tia maji, ni kama lile gari ambalo linachemsha, silinda head imepinda, wakienda kilomita kadhaa temperature ya panda juu, inabidi wafungue boneti waweke maji tena. Sasa kama afya yako tia maji tia maji na umejishughulikia sana, huenda umefungwa wewe. Njoo uchukue mafuta ya kisisina kwa ajili ya kujifungua, ufunguliwe na utibiwe. Una pesa leo, nenda dukani kachukue. Huna leo pesa, kesho Jumapili njoo mapema na shilingi 10,000 uweze kupatiwa. Lakini kuna wengine matatizo yao sio uchumi. Kuna mtu mwingine yeye shida yake ni pesa, yaani yuko tayari afanye kila kitu ili apate pesa, lakini wallahi utamkuta amefanya juhudi kubwa kuitafuta ile pesa. Kile anachokitia mkononi hakilingani na ukubwa wa juhudi aliyoifanya. Sasa kipimo kwamba hali hiyo sio ya kawaida, mtazame mwenzio anayefanya juhudi kama yako. Anafanya juhudi kama yako, mwenzako anapata pesa nyingi, anafanya mambo makubwa duniani. Wewe unayefanya juhudi kama yake, na huenda juhudi yako ni kubwa kuliko yake, unazidi kumark time. Jua kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi jamanini, na kuna vipingamizi vya kishaitani. Kuna vipingamizi vinavyosababishwa na hasadi pamoja na vijicho, vinaweza vikakwamisha maendeleo yako. Miongoni mwa kazi za mafuta haya ya kisisina oili ni kuondosha vipingamizi hivi katika milango ya mali, ili Mwenyezi Mungu akufungulie. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anaweza kukusababishieni umaskini. Ndiye aliyemsababishia umaskini Nabiyullahi Ayubu, ndiye aliyemfanya Ayubu akakosa familia, ndiye aliyemfanya Ayubu afya yake ikapotea, na huyu sheitani ndiye anayetumiwa na wachawi. Sasa ukijiona una tatizo katika milango yako ya mali, wakati mwingine ni awaridhu shaitania, awaridhu sihiria, ni vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani. Vinaondokaje vipingamizi hivi? Shiriki kwenye dua ya kesho, na usiache kuchukua mafuta haya ya kisisina, yatakufaa sana. Hakuna asiyependa kuishi maisha ya faraja bwana. Kila mmoja yuwapenda apate nyumba nzuri ya kuishi yeye na familia yake. Anapenda amiliki gari, aende mahala anapopataka kwa njia rahisi. Anapenda ale chakula kizuri, avae nguo nzuri. Lakini juhudi hizi huwa zinakwamishwa. Juhudi hizi wakati mwingine zinafelishwa kwa sababu kuna asihru tusabibu alfashla fil amwal. Kuna uchawi ukifanywa unamfanya mtu kuwa ni mwenye kufeli katika uchumi. Jitahidi upate mafuta haya ya kisisina. Lakini kuna mtu mwingine Allah Jalla Jalalu anaweza kumjalia akapata kweli pesa, amezikamata kabisa, tena pesa za maana, pesa za kutosha, lakini pale anapozikamata tu zile pesa, matatizo huanza kupanga foleni. Likitoka tatizo hili litakuja lile, likitoka lile linakuja hili. Basi atatumia ile pesa aliyoipata kutatua changamoto zake za kimaisha, Pesa zikimalizika na yale matatizo yanastopu. Kwa nini zilipokuwepo matatizo yalipanga foleni? Kwa nini zilipomalizika matatizo yalistopu? We unamulikwa wewe. Wachawi wa kibinadamu wanakumulika, mashaitani wa kijini wanaoshirikiana na wachawi pia wanakumulika. Kwa hiyo wakijua kwamba umepata pesa, wataanza kuswitch yale matatizo kwa kutumia nguvu za giza. Yatapanga foleni hayo, utatumia pesa mpaka zinaisha. Zikiisha pesa, matatizo pia yanastop. Hii ni hatari sana, utakuwa ni mtu wa kumark time siku zote, mpaka unajikuta wewe ukiwa ni asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini. Wapo watu wa namna hiyo, pesa ikipatikana haikai. Unautenguaje mtego huu? Kuutegua mtego huu, jitahidi upate kisisina oili, mafuta ya kisisina yatakusaidia sana. Lakini neema hii usiache ikawa kwako tu, mpe na mwenzio, ndugu yako. Una uwezo wa kumwelewesha akafahamu, mpatie namba zetu hizi, mpatie namba hizi 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Mpatie namba hizi, atatupigia sisi, tutampa maelekezo juu ya mafuta haya ya kisisina, lakini pia tutampa maelekezo juu ya dua inayofanyika kesho. Na kesho jitahidini mfike mapema hapa, watu waanze kufika saa 1 hapa. Dua tutaanza mapema kwa sababu ni dua ndefu na watu ni wengi. Dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Lakini pia mafuta haya ya kisisina oil yatakusaidia wewe mfanya biashara. Wapo wafanyabiashara wasiokuwa na maarifa, alimuradi kujifanyia biashara tu, hana maarifa wala hana uzoefu. Lakini kwa sababu hana vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishetani, pamoja na ujinga wake, anafanikiwa, anakuwa bilionea, lakini hana maarifa ya kufanya biashara, hana experience ya kufanya biashara, lakini kwa sababu hakuna kinachomzuia anafanikiwa. Lakini wapo ambao wamesomea biashara, na kama hakusomea biashara ana experience, ana uzoefu. Maana kuna mtu mwingine hajasomea biashara lakini ana uzoefu wa kufanya biashara, na huenda amefungua biashara yake mahala ambapo anaamini hapa pana mzunguko, na ametake experience kwa wenzie wanaofanya biashara eneo lile, kwamba wanaofanya biashara eneo hili wanafanikiwa sana, wanauza sana. Sasa na yeye kaamua kwenda kufungua biashara yake eneo lile, lakini wallahi kabakia kushuhudia wateja wanaenda kwa wenzie, wanaenda kwa wenzake, wananunua bidhaa, wanampita kama hawamuoni. Ni kweli hawamuoni kwa sababu kishafunikwa yule na nguvu za giza. Wachawi wamekwisha muwahi, mashaitani wa kijini wanatumika kweli kweli, na kweli hawaoni wateja. Sasa atafungua biashara yake min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linachomoza mpaka linakwenda kuzama, anavuta draw yake au anatazama kwenye kibubu chake, hakuna alichouza. Na kama kipo kilichouza hakilingani na uwekezaji mkubwa aliyouwekeza kwenye biashara yake. Kuna kitu kinamzuia, awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinamzuia mtu huyo. Vipingamizi hivi vinaondoshwa, na mimi sioni kwa wakati huu cha kuondosha vipingamizi hivi isipokuwa ni mafuta ya kisisina oil. Leo una 10,000 yako, nenda kachukue. Hujajiandaa leo, kesho mapema njoo na shilingi 10,000 kabla ya kuja kwenye ukumbi wa dua.
Anzia pale dukani, lipa shilingi 10,000 yako, utapatiwa mafuta ya kisisina, lakini pia utapewa na dawa inayoitwa The Strength of Lion, nguvu ya Simba. Dawa hii inawahusu kina baba, lakini vile vile inawahusu akina mama. Tunatoa dawa moja bure kwa sababu kuna matatizo mengine hayatibiwi na Kisisina Oil, kama ambavyo hakuna matatizo mengi, kuna matatizo mengine hayatibiwi na nguvu ya Simba. Kwa hiyo matatizo ni tofauti tofauti, ndio maana tunaamua tunakuuzia dawa moja na nyingine unapewa bure. Si lengo letu ufanikiwe wewe. Yale matatizo ambayo hayatibiwi na Kisisina Oil yatibiwe na nguvu ya Simba. Ndio sababu ya kukupa hii nyingine bure, kukurahisishia wewe. Tunajua ugumu wa maisha namna ulivyo. Tukikwambia ununue dawa zote mbili kutakuwa na ugumu. Tunataka mwenye nacho anunue na asiyekuwa nacho vile vile anunue, apate na afanikiwe. Kwa hiyo lazima viondoshwe vipingamizi hivi katika milango ya biashara. Watu wanafelishwa katika biashara. Utadrop kibiashara wewe, utaishia madeni mpaka itafikia hadi utabadilisha namba za simu, na kama umepanga utahama nyumba, na kama ni nyumba yako unaweza ukapangisha ukaamua kwenda kupanga sehemu nyingine. Unafelishwa wewe. Njoo upate Kisisina Oil, itakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia wapo wengine hawaonekani jamanini, wamepoteza muonekano, wamepoteza mvuto, hawana nuru katika miili yao, mivuto hakuna kabisa. Nini? Wamevishwa kitu kinachoitwa sihirul inkis, kivuli chenye giza. Na hiki mara nyingi huwa kinatumikishwa na shaitani wa makaburini. Anaibua mionzi, inakuvaa ile mionzi. Hakuna kinachotawala mbele yako isipokuwa ni giza tu. Na kivuli hiki kitakuwa kinakutangulia wewe kwenye kila jambo zuri unalotaka kulifanya ili kukufelisha. Utakuwa ni mtu wa kufelifeli. Mafuta ya Kisisina utatumia kupaka kuondoa kivuli hiki. Utatumia kutia nuru kwenye mwili wako, utatumia kurejesha mvuto, utatumia kusafisha, kurejesha nuru na mvuto. Lakini wapo ambao wameharibikiwa mahusiano. Mahusiano yanaharibika vipi? Kwa sababu ya uchawi. Mahusiano yanaharibika kwa sababu ya husda. Mahusiano yanaharibika kwa sababu ya vijicho. Tunapoizungumza husda, tunapokizungumza kijicho, kina nguvu kuliko uchawi, kina nguvu kuliko mashetani. Husuda na macho, macho ya watu. Sasa umetoka nyumbani kwako umekuja hapa, ni macho ya watu wangapi yamekutazama? Kila alokutazama kakutazama kwa kheri wewe. Asilimia kubwa ya wale wanaotazama wanatazama kwa husuda. Wengi wanaotazama wanatazama kwa husuda. Jicho la hasidi lipo, na ndio maana maharusini huwa wanaimba kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi mwanangu lisimuone, kwa sababu wanajua linaharibu mahusiano. Hawa wanaoana wakitazamwa na macho ya mahasidi, hawa hawatodumu kwenye ndoa yao. Husuda na macho ni vitu vinavyoogopewa sana. Ndiyo maana Mtume akasema, lau lingekuwepo jambo linaloweza kuitangulia kadari ya Mungu, kijicho kingeitangulia kadari ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye maisha ya binadamu. Sasa mlioharibikiwa mahusiano mkiwa ndani ya ndoa, mlioharibikiwa mahusiano mkiwa nje ya ndoa kwa sababu ya hasadi pamoja na vijicho, pengine mmeharibikiwa mali kwa sababu ya hasadi pamoja na vijicho, mumeharibikiwa biashara kwa sababu ya hasadi pamoja na vijicho, na kuhusieni, chukueni mafuta ya Kisisina. Paka mafuta ya Kisisina wewe kuondosha hasadi. Ni mafuta ambayo yamefanyiwa visomo vya ruqya. Hatuyatoi isipokuwa baada ya kuwa tumeyafanyia visomo vya ruqya. Vitu viwili vinashirikiana pale, visomo pamoja na dawa yenyewe. Lakini pia wapo wanaohangaishwa na kazi.
Mwingine si mfanyabiashara, yeye ni mfanyakazi, lakini kila anapofanya kazi yeye hufukuzwa, na wakati mwingine hudhulumiwa mpaka mshahara wake. Na kama atadumu kwenye kazi, anadumu akiwa katika hali ya matatizo. Hebu njoo utengeneze mahusiano baina yako wewe na bosi wako. Kuna wengine mahusiano yameharibika hata na ndugu zao na wazazi wao. Njoo utengeneze kwa kupata mafuta haya ya kisisina, yatakusaidia sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ni mafuta ambayo hayajispecialize kwenye maisha tu, hayakuspecialize kwenye maisha. Usidhani ni maisha peke yake. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanahisi uzito kwenye mabega. Hiyo ni chipu ya kichawi umepachikiwa wewe kwenye mabega yako. Mwambie mtu akusugue kwa mafuta ya kisisina, yapenye yaingie kwenye hiyo chipu. Kuna wengine wanahisi uzito kwenye migongo yao, kuna wengine wanahisi uzito kwenye viuno vyao. Umewekewa kitu pale, mwambie mtu akusugue kwa mafuta ya kisisina, yapenye yaingie kupitia matundu ya mwili, yaende yakapambane na hiyo nguvu ya giza uliowekewa katika kiuno chako. Wapo ambao wana tatizo la miguu kuuma sana, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi. Mpate mtu anayejua kuchua akuchue, lakini pia utumie nguvu ya simba kunywa. Unachua, unakunywa, unachua, unakunywa. Una ndugu yako amepigwa na stroke, mchukulie dawa hizi mbili. Tena ikiwezekana kama ni stroke ya muda mrefu imeshakuwa sugu, pata pakeji zako tatu za mafuta ya kisisina pamoja na nguvu ya simba, upate pakeji tatu atumie, alafu utakuja kunipa majibu huyo nduguyo alopigwa na stroke. Iwe ni shalalul kullia, stroke ya mwili mzima, au shalalul juz'ia, stroke ya sehemu upande mmoja. Kama ni mwili mzima, utaelekezwa namna ya kumfanyia masaji ya mwili mzima, huku anatumia ile nguvu ya simba, itakwenda kumuimarisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini mafuta haya ya kisisina unaweza ukayatumia nyumbani kwako kuondosha vitu vibaya, unaweza ukayatumia kwenye eneo lako la biashara kuondosha vitu vibaya na kurejesha mvuto. Kwa kuwa ni mudhadatul hayawia, unaweza ukajitibia matatizo mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Sasa kuna baadhi ya watu wanakuja hapa, lakini maelezo ninayoyaeleza hawaelewi. Sasa pengine ana ndugu yake yuko Shinyanga, ndugu yake yuko Ngudu, ndugu yake yuko Bukoba, anampigia simu, hebu niambie habari ya kisisina, hajui kueleza. Sasa wewe mpe namba tu ya simu, atatupigia sisi, tutampa maelekezo. Nataja namba ya simu kwa mara nyingine. Namba zetu za simu kwa wale wanaotumia Voda 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Akitupigia moja kwa moja atapata maelekezo juu ya mafuta ya kisisina, lakini maelekezo juu ya dua ya kisisina inayosomwa kesho na operation ya ungo wa kisisina inayofanyika kesho. Watu wajitahidi siku ya kesho kufika mapema. Hujachukua dawa kesho, anzia dukani, chukua dawa, usije ukumbini, dawa zinaweza zikamalizika. Kisha chukua dawa zako ndio unakuja hapa kwa ajili ya dua ya kisisina pamoja na kufanya operesheni ya ungo wa kisisina. Lakini pia dawa hii ya nguvu ya simba hii tulisema inawahusu kina baba, kadhalika inawahusu kina mama. Kina baba wapo ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tunapozungumza upungufu wa nguvu za kiume, yani anazo lakini zimepungua. Lakini kuna mwingine hana kabisa, Yaani yeye huyu anaona mimi sina haja hata ya kuoa, sina haja hata ya kutongoza, kwa sababu nikienda ola. Kwa hiyo anakata tamaa hata kabla ya kwenda. Sasa wapo ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ina maana wanazo lakini zimepungua, lakini wapo ambao hawana kabisa. The strength of lion, nguvu ya simba itawasaidia wachukue, na wala wasikate tamaa. Hakuna tatizo likakosa solution, kila tatizo lina solution. Lakini kuna mtu mwingine yeye tatizo lake ni kuwahi kufika tu. Yaani yeye akienda Mkuyuni, akifika Voili tayari amekushachoka, hafiki kule Mkuyuni. Nguvu ya simba hii dawa itamsaidia sana. Lakini kuna mwingine anatumwa aende Mkuyuni, lakini arudi tena hapa. Akishaenda Mkuyuni akifika hawezi tena kurudi mjini, anabaki Mkuyuni kule kule, na wakati anatakiwa arudi. Sasa manufaa ya kutumwa hayapo. Sasa ukiipata hii nguvu ya simba utaenda Mkuyuni na utarudi, na ukitumwa tena utakwenda na utarudi. Wapo watu kama hao. Lakini kuna mwingine akienda Mkuyuni akifika hawezi kurudi haraka, anakaa anapumzika kwanza huko Mkuyuni, anaomba na maji ya baridi anakunywa, kisha baadaye ndio anaamua kurudi mjini. Sasa ukitumia nguvu ya simba utakwenda Mkuyuni, hutopumzika, utarudi. Jitahidi uipate tu. Na nilishaeleza kwamba hawa akina mama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa matamanio mengi sana, mengi sana. We mwanamume, safari yako ya kwenda Mkuyuni kama utakwenda mara moja na kurudi, yeye anatakiwa aende mara tano. Wewe si unaenda mara moja Mkuyuni, huyu mwanamke yeye anatakiwa aende Mkuyuni mara tano. Ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ile mara moja yako unatakiwa umsapoti yule mwanamke aende Mkuyuni mara tano. Ukimsapoti akaenda mara moja au mara mbili au mara tatu, kama hana ucha Mungu atachepuka huyu. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, fudilatil mar'atu 'ala ar-rajuli bi 99 juz'a min al-ladha. Mwanamke kamzidi mwanamume 99% za matamanio. 99% za nini? Za matamanio. Yaani huyu mwanamke anamzidi mwanamume 99% za matamanio. Hii inamaanisha nini? Mwanamume ana 1% tu. Ndio ikaonekana kwamba raundi moja yako we mwanamume, huyu mwanamke aende raundi tano, ana matamanio mengi huyu. Ndivyo alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe waenda Mkuyuni mara moja huwezi kurudi, mwanamke ataendaje raundi tano huko Mkuyuni huko? Na nikizungumza hivyo anatoa macho, sitoe macho. Kuna mwingine sababu ya ubovu alionao, sijua hilo linaenda kuzama sasa hivi hilo jua. Utamwona anaanza mawazo, ameshika hivi tamu. Anajiuliza ataendaje nyumbani? Maana akishafika nyumbani anangojewa tu. Anaambiwa kama mambo hayawezekani, mambo hayaeleweki, naomba talaka yangu. Maana wapo watu wanaomba talaka kwa sababu mambo hayaeleweki. Sasa ikiingia jioni anapata mawazo kwamba naenda kuombwa talaka, vinginevyo niwe na uwezo wa kufika Mkuyuni. Na yeye hana uwezo wa kufika Mkuyuni. Sasa usipate mawazo, nenda tu pale dukani, wala kuhitaji nauli, kachukue nguvu ya simba ikusaidie. Ukiipata hiyo bana, kifua unatembea kifua mbele, mikono nyuma. Sawa sawa, eh? Unatembea kifua mbele, mikono nyuma. Lakini nguvu ya simba inawasaidia kina mama. Una tatizo la PID, unatokwa na uchafu sehemu za siri, una uvimbe kwenye female reproduction system, kwenye muundo wa uzazi, itakusaidia. Wenye tatizo la uzazi, inasafisha fallopian tube. Nguvu ya simba hiyo inachochea ovaries kufanya secretion of ova, mwanamke aingie ovulation aweze kubeba ujauzito, inasaidia. Lakini nguvu ya simba inatibu maradhi ambayo ni nyemelezi. Kuna mtu mwingine, mimi sina shida na kwenda Mkuyuni, sina shida. Mwingine, mimi sina shida na kupata hisia za tendo la ndoa, sina shida mimi Na masuala ya uzazi, lakini mimi nina maradhi yanayonisumbua na ulcers. Utatumia nguvu ya simba kwenye maziwa kama hayakusumbui. Utatumia nguvu ya simba kwenye asali mbichi kama haikusumbui. Maradhi nyemelezi, una pressure, una kisukari, una tatizo la tumbo kujaa gesi, digestion system yako si nzuri, una ngiri ya juu, una ngiri ya chini, una chango la kike, hupati choo, mgongo wa kuuma, kiuno kinauma, inatibu maradhi kama hayo. Kwa hiyo jitahidi, na pisi zimebakia chache, hukupata leo, njoo kesho mapema asubuhi ukiwa umebebelea sadaka yako ya shilingi 10,000, anzia dukani hapo, ukishapata dukani ndio unakuja hapa kwenye dua. Narudia tena kukumbusha, dua ya Kisisina kesho tutaisoma mapema sana. Nyinyi wenyewe mnajua waliochukua karatasi ni wengi, watu watajaa, kutajaa mtu kuanzia haitebo huku mpaka nje. Sasa mmoja mmoja aje akae kwenye ungo, aweke miguu yake kwenye sinia, aende aje mwingine mpaka wakamalizike. Wallahi dua itaanza mapema. Jitahidi tuanze dua pamoja, lakini usisahau kupitia dukani upate Kisisina oili pamoja na nguvu ya simba. Wanamume mpo? Basi jitahidini mwende dukani mkachukue nguvu ya simba. Msikubali miji yenu ikavunjika kwa sababu hiyo. Halafu mkishapata hiyo nguvu ya simba, acheni kula machipsi haya. Na hawa kuku chotara hawa, hii ni kuku chotara, achaneni nayo. Lakini fanyeni mazoezi hata ya kutembea. Fanya mazoezi. Kama kuna mahala zinatolewa sumu, nenda katoe sumu. Sio umeshatibiwa umekuwa vizuri halafu unajiachia tena. Sasa Kisisina oili au nguvu ya simba itakuja lini tena? Pengine ndio ilivyokuja ndio mara ya mwisho hivyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike kesho tuje kwenye dua ya hii, tusemeni inshallah. Lakini Allah tupe uwezo tuweze kupata Kisisina oili na nguvu ya simba, tusemeni inshallah. Sasa chukueni namba kwa mara ya mwisho, wapeni ndugu zenu watupigie kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Usimuache mwanao, usimuache mkeo, usimuache mumeo, usimuache jirani yako, mwambie twende tukafanye operesheni ya ungo wa Kisisina. Na leo mimi nitatoa karatasi hii kwa mara ya mwisho. Kesho huwezi kuipata karatasi hii bure, utaipata kwa sharti moja tu, unanunua mafuta ya Kisisina ndio unapatiwa. Mwisho ni leo. Tumegawa karatasi hizi takriban wiki, miezi miwili. Sasa kesho upewi bure. Kesho vigezo vizingatiwe. Unatoa pesa ya kununua mafuta ya Kisisina, unapatiwa mafuta yako ndio unapewa na karatasi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atukutanishe kesho. Wallahu waliyu tawfiki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.